Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, Stephen Letooo ambaye ni mwanahabari maarufu sana wa runinga ya Citizen alikuwa miongoni mwa wafanyikazi wa Royal Media ambao walikula chakula ambacho kilikuwa kimewekwa sumu. Lakini hii leo Stephen Letooo ama hapo jana Stephen Letooo ameweza kufunguka baada ya kurusha ujumbe kwenye mtandao wake wa Facebook na kuweka bayana kwamba kwa sasa yu kwenye hali shwari, na anasema kwamba kwa sasa anahisi kwamba hali yake imerudi na ako kwenye hali shwari, na anasema kwamba kwa sasa ataendelea na shughuli kama kawaida. Stephen Letooo ambaye ni mwanahabari na ni ripota mashuhuri sana wa siasa wa runinga ya Citizen aliweza kuweka bayana kwamba amepona kwa sasa. Ikumbuke kwamba Stephen Letooo alikuwa miongoni mwa wafanyikazi wa Citizen ama wafanyikazi wa Royal Media Services ambao waliweza kukula chakula ambacho kilikuwa kimewekwa sumu. Naam, na ikumbuke kwamba kwenye chakula hicho ambacho waliweza kukula ni kwamba mtangazaji ama mfanyikazi mmoja wa runinga ya Citizen ama wa kampuni ya Royal Media aliweza kufanya nini? Aliweza kuaga dunia kutokana na kula chakula hicho ambacho kinasemekana kwamba kilikuwa kimewekwa sumu. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili, lakini ni kwamba mtangazaji tajika na mwanahabari maarufu wa Citizen TV, namzungumzia Stephen Letooo ambaye pia ni ripota maarufu wa masuala ya siasa, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye hali yake i shwari na kwa sasa mambo yanamwendea shwari, na anasema kwamba ataendelea kupiga shughuli kama kawaida. Lakini watu wengi wameweza kuibua hisia mseto kuhusiana na taarifa hiyo, wakisema kwamba labda huenda chakula ambacho kilikuwa kimepigwa, labda wale wafanyikazi ambao waliweza kuandaa chakula hicho huenda walikuwa wamelipwa labda kufanya hivyo. Alafu pia wengine wakasema kwamba huenda labda ni masuala ya kisiasa, lakini sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na swala hili. Unafikiria kwamba wafanyikazi wa runinga ya Citizen ambao wameweza ama wafanyikazi wa Royal Media Services ambao waliweza kukula chakula hicho, labda walikuwa yani huenda chakula hicho kilikuwa kimeandaliwa kimakusudi tu kiweze